Nikuonyeshe jambo la tatu sasa la kufanya pale Mungu anapokuamsha asubuhi. Jambo la tatu ni kumtafakari Mungu. Pale Mungu anapokuamsha asubuhi, tafakari neno lake. Unamtafakarije Mungu? Kwa kutafakari neno lake. Unapoamka asubuhi, tafakari neno la Mungu. Amka, fungua Biblia yako, soma. Chukua muda wako kusoma, kusoma na kusoma tena. Chukua dakika zako chache, soma neno la Mungu. Usikilize Mungu anasema nini siku hiyo. Tena na hapo utakomesha omba. Unapoomba maana yake unaomba Mungu Roho Mtakatifu awe na wewe aweze kukufunulia maandiko. Na ndipo utakapoanza kumuona Yesu unapokuwa unafungua Biblia yako. Asubuhi tu usiondoke nyumbani kwako pasipo neno la Mungu kujaza ndani ya moyo wako. Usiondoke asubuhi nyumbani kwako pasipo kuanza na neno la Mungu. Usiondoke nyumbani kwako pasipo kuilisha roho yako neno la Mungu. Mwili wako unahitaji chai, mwili wako unahitaji vitu viharibikavyo. Lakini roho yako inahitaji neno la Mungu ikapate kuishi. Roho yako inahitaji neno la Mungu ikapate kuwa na afya njema. Kwa asubuhi pale Mungu anapokuamsha salama, fungua Biblia yako pia. Umemsifu, umemshukuru, umemwabudu, umeomba. Kaa chini, fungua Biblia yako, anza kusoma. Tafakari Mungu anasema nini? Tafakari Mungu anasema nini? Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119, nitasoma Biblia zote mbili, nitasoma SUV na nitasoma Biblia Habari Njema pia. Zaburi ya 119 mstari wa 147 mpaka 148. Ni sura ndefu sana. Kwa hiyo maandiko hii ina mistari mingi sana, inapaka mistari 176. Kwa ni sura ndefu, ni sura ndefu. Kwa tutasoma sasa kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 147 mpaka 148. Neno la Mungu linasema hivi: kutangulia mapambazuko naliomba msaada. Tazama hicho kitu. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini. Tazama hicho kitu. Anasema kwamba kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini. Mstari wa 148, macho yangu yaitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Sasa ngoja nikuonyeshe tafasiri ya Biblia ya Habari Njema. Mstari huo huo, tafasiri ya Biblia ya Habari Njema, Zaburi ya 119. Kwa tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 145. Tutasoma tafasiri ya Biblia ya Habari Njema, imeandika Kiswahili rahisi, ni kizuri ambacho itakuwa nzuri kwako na rahisi kwako kuelewa. Neno la Mungu linasema hivi: naamka kabla ya pambazuko na kukuomba msaada. Zaburi ya 119 mstari wa 147 mpaka 148, tafasiri ya Biblia Habari Njema inasema naamka kabla ya pambazuko na kukuomba msaada. Kwa hiyo ndio tabia ya mtumishi wa Mungu huyu mwandishi wa Zaburi aliandika Zaburi ya 119. Anasema kwamba naamka kabla ya pambazuko na kukuomba msaada. Kwa kila siku asubuhi alikuwa anaamka asubuhi na mapema na kumuomba Mungu msaada. Maana yake alikuwa anaomba Mungu ampatie msaada kwa ajili ya siku hiyo. Alikuwa anaomba Mungu aachilie neema atakayotembea nayo siku hiyo. Neema ya kuomba utakayotembea nayo siku hiyo inaombwa asubuhi. Narudia tena. Tunahitaji neema ambayo itakayotuwezesha kutembea na sisi siku zote. Na kuna neema ambayo tunahitaji kila siku asubuhi. Neema hiyo itatuwezesha kutembea siku nzima. Kwa asubuhi tunapoamka tunaomba neema hiyo. Asubuhi tunapoamka tunaomba msaada kutoka kwa Jehova. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Nadhani hata viongozi wa serikali na kadhalika, falme mbalimbali na kadhalika, wanapokuwa wanaenda mahali fulani, simu zinapigwa, wanaomba, wanapewa escort na kadhalika, wanapewa msaada, chochote ambacho wanachohitaji wanapewa.
Kwa sababu wana safari. Na sisi hivyo hivyo, tunapotaka kuanza siku mpya, tunapiga simu mbinguni, tunaanza na yeye. Ndio maana neno la Mungu linasema naamka kabla ya pambazuko. Kwa hao watumishi walikuwa wanaamka kabla ya pambazuko. Walikuwa wanaamka kabla ya pambazuko, kabla jua lijachomoza, wao walikuwa wanaamka. Na walikuwa wanaamka kufanya nini sasa? Anasema hivi, naamka kabla ya pambazuko na kukuomba msaada. Kwa walikuwa na tabia ya kuamka kabla ya pambazuko kumuomba Mungu msaada. Ndio ile pointi ya pili, kwamba asubuhi Mungu anapokuamsha salama, anza kwa kuomba. Pointi yetu ya pili. Lakini pointi yetu ya tatu ni kutafakari neno la Mungu. Sasa kwa hiyo mstari inatuonyesha vitu viwili. Huyu mtu alikuwa anaamka asubuhi kabla ya pambazuko na kuomba msaada kutoka kwa Jehova. Lakini anaendelea mbele mstari huo huo wa Zaburi ya 119 mstari wa 147 point B. Naweka tumaini langu katika maneno yako. Kwa asubuhi sasa tumaini lake analiweka katika neno la Mungu. Anasema na tumaini langu naliweka katika maneno yako. Kwa maana asubuhi anaamka kabla jua lijachomoza, maanake kabla ya pambazuko, kuomba msaada kutoka kwa Jehova. Lakini pia asubuhi anaweka tumaini lake kwa nani? Anaweka tumaini lake kwenye maneno ya nani? Ya Mungu. Anaendelea mstari wa 148, nakaa macho usiku kucha ili nitafakari juu ya maagizo yako. Maagizo ni neno la Mungu. Kwa usiku anatafakari na asubuhi pia anatafakari neno la Mungu, na nalitumaini hilo neno la Mungu. Asubuhi, mama yangu, baba yangu, usifesi siku yako without the word of God. Usifesi siku yako pasipo neno la Mungu. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya, tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 50, Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Isaya 50 mstari wa 4. Isaya 50 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi kabla, anasema uniamsha asubuhi, baada ya asubuhi uniamsha, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwavyo. Sasa anasema kwamba Mungu anamwamsha asubuhi baada ya asubuhi, maanake kila asubuhi Mungu anamwamsha Isaya. Anaendelea pointi nyingine, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Maanake sikio lake Mungu ameliweka jepesi. Kila siku asubuhi Mungu anamwamsha huyu mtumishi wa Mungu na anaachilia neno katika masikio yake. Maanake sisi sasa tumepewa neno la Mungu ambalo ni Biblia tu tuko nayo. Kila siku asubuhi Mungu anapotuamsha siku baada ya siku, asubuhi baada ya asubuhi, tunafanya nini? Tunafungua masikio yetu ya rohoni na tunaanza kula chakula cha rohoni kwa kulisoma neno la Mungu kila asubuhi. Sasa ngoja nikuonyeshe tafsiri ya Biblia Habari Njema ilivyoandika. Isaya sura ya 50 mstari wa 4 imeandika vizuri sana. It's excellent. Oh, hallelujah, glory to Jesus. Kwa nikuonyesha mstari. Isaya 50 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu amenipa ufasaha wa lugha. Bwana Mungu amenipa ufasaha wa lugha, niwatie moyo wale waliochoka. Tazama hicho kitu. Niwatie moyo wale waliochoka. Anaendelea mbele. Kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Orikasia parandosia. Tazama hicho Isaya anachosema katika kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4. Kila asubuhi hunipa hamu, huyu Bwana hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Maana yake ni nini? Kila siku asubuhi Mungu alikuwa anaachilia hamu kwa Isaya ya kulisoma neno lake, ya kulisikiliza neno la Mungu kila siku asubuhi. Ndio maana anasema kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Kwa maana yake na sisi tunahitaji kiu hii, tunahitaji hamu hii, tunahitaji njaa hii iwe ndani yetu kila asubuhi. Sasa hapa ndio kuna watu wengine Badala ya kuwa na hamu ya kutaka kusikiliza yale Mungu anayetaka kuwafundisha, wanakuwa na hamu ya Facebook, wanakuwa na hamu ya Instagram, wanakuwa na hamu ya YouTube na kadhalika, wanakuwa na hamu ya kujibu message na kadhalika, na kujua nini kinaendelea duniani. Ndio hamu ambazo shetani ameweka ndani yao kila asubuhi. Lakini hiki kitu tunatakiwa tukikatae. Tunatakiwa tuombe Mungu aachilie hamu ya kutaka kumsikiliza kila siku asubuhi, hamu ambayo Isaya alikuwa nayo. Tazama Isaya anachotuambia hapa. Kila asubuhi, Isaya 50 mstari wa 4 katika tafasiri ya Biblia Habari Njema, anasema kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Kila asubuhi Mungu hunipa hamu, anaachilia hamu ndani ya Mungu kila asubuhi, kila asubuhi. Maanake kila asubuhi kuna aina fulani ya hamu ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtumishi wake. Kwa usipokuwa makini utaikosa kile kitu ambacho kinachoachiliwa kila asubuhi. Kwa maana lazima tujifunze kila asubuhi, lazima tupatake kile ambacho Mungu anaachilia kwetu. Ndio maana nimesema jambo la pili, unapoamka asubuhi lazima uombe kabla ya kusoma neno la Mungu. Omba kabla ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu maombi yatakusaidia kukufungulia njia. Kwa iwe rahisi kwako kumsikia Mungu unapokuwa unasoma neno lake. Ndio maana anasema kila asubuhi hunipa hamu. Kila asubuhi Mungu ananipa hamu. Kwa maana yake hamu ya jana na ya leo tofauti, na hamu ya kesho ni tofauti, na hamu ya kesho kutwa ni tofauti. Ndio maana anasema kila asubuhi hunipa hamu. Kila asubuhi. Biblia ya Kiswahili imetumia neno zuri sana, Biblia Habari Njema. Kila asubuhi, kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Maanake kila siku asubuhi Mungu kuna vitu fulani ambavyo anataka kutufunza kila siku asubuhi. Alivyokufundisha jana sio atakavyokufundisha leo. Atakavyokufundisha leo sio atakavyokufundisha kesho. Maanake kama sisi ni wanafunzi wa Kristo, lazima tujifunze kila asubuhi tuamkapo, tukae mezani, tusikilize kitu gani ambacho Mungu anasema na sisi kwa siku hiyo. Kwa maana kila siku Mungu ana kitu cha kukufundisha kwa siku hiyo. Kwa maana usipokaa magotini na kwenye meza yako kusoma neno lake, utakosa kile ambacho Mungu anataka akufundishe siku hiyo. Ukiwa busy sana na mambo yako asubuhi, ni vitu vingi sana vya Mungu utavimiss. Ni vitu vingi sana ambavyo Mungu anavyotaka kuachilia siku hiyo utavimiss. Kwa maana yake ili tuweze kupokea vile vitu ambavyo Mungu anataka kuachilia kwetu siku hiyo, ni lazima asubuhi na mapema tuanze na yeye. Kabla ya pambazuko, kama Isaya inavyosema, kabla ya pambazuko tuanze na yeye kila siku asubuhi, ili tuweze kupokea vile ambavyo Mungu anataka achilie kwetu. Lazima tuanze na yeye ili mahusiano yetu na Mungu yaende viwango vingine. Asubuhi unapoamka, anza na yeye, anza na neno lake. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, utaona Mungu akikutendea vitu vya ajabu sana, na maisha yako hawezi kuwa kama ilivyokuwa. Kwa sababu asubuhi unapoamka kuna vitu fulani ambavyo Mungu anataka akwambie juu ya siku hiyo. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka akufundishe juu ya siku hiyo. Ndio maana kuna watu wengi wanalalamika, mbona mimi Mungu simsikii na kadhalika. Kwa nini? Wako busy mno na mambo yao. Asubuhi wakiamka hawataki kusikiliza Mungu anasema nini kupitia neno lake. Hawataki kusikiliza. Ni kukimbia tu, ni kukimbia. Kwa hata kama Mungu anataka kukuambia jambo kwamba leo usiende kazini, au leo usiende, kuna jambo moja litatokea, au kazini leo uwe mpole, usiongee sana, au leo kazini usifanye hivi, au leo kwa biashara yako usifanye hivi. Tunakuwa busy tu na mambo yetu. Kumbe ni siku ambao shetani ametupangia. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako, ngoja nikuoneshe hapa kwenye maandiko. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, Omba, omba hata jioni. Ngoja nikuonyeshe hapa mistari kadhaa uweze kuona ili jambo. Nataka nikuonyeshe kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 17 na 18. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 17 na 18. Very interesting kuonyesha kitu. Kwa nini ni muhimu pale asubuhi unapoamka kuanza na Mungu. Pale asubuhi unapoamka ni muhimu kuanza na neno la Mungu. Ni vizuri kuanza kwa kuomba, ni vizuri kuanza kwa kulitafakari neno la Mungu kabla hujafanya mambo yako mengine. Kwa nini? Ngoja tuangalie kitabu cha Yeremia sasa 17 mstari wa 17 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi: usiwe sababu ya hofu kuu kwangu. Tazama neno la Mungu linachosema. Usiwe sababu ya hofu kuu kwangu mimi. Wewe ndiye uliye kimbilio langu siku ya uovu. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Usiwe sababu ya hofu kuu kwangu mimi. Wewe ndio kimbilio langu siku ya uovu. Tazama Yeremia anatutajia kitu kingine hapa. Anatuambia siku ya uovu. Kwamba wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana uliye kimbilio langu siku ya uovu. Kwa maana yake kuna siku ambayo haina jina, lakini imepewa tu jina siku ya uovu, ambao mtu anatendewa uovu ipo. Maana yake ni siku ya ubaya, siku ya mambo mabaya ipo. Haina jina, lakini Biblia imeitem siku ya uovu. Lakini Yeremia anasema, lakini siku hiyo ikifika, siku ya uovu, Bwana wewe ndio utakuwa kimbilio langu. Maana yake kwako ndio nitakimbilia, kwako ndio nitajificha siku ya uovu. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 18. Anaendelea mbele, anasema, na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi. Na waone hofu kuu. Tazama mstari wa 18 sasa. Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, waangamize maangamizo maradufu. Tazama hicho kitu. Sasa ngoja nikuonyeshe na mstari mwingine, kitabu cha Waefeso, Agano Jipya. Hii tumeangalia Agano la Kale, ngoja tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Ngoja tuangalie Agano Jipya lenyewe linasemaje. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Uone Paulo anakiandikaje hiki kitu. Kwa sababu unaweza kusema, mtumishi, mbona umeongea Agano la Kale? Ngoja tuangalie Agano Jipya. Paulo anaongelea juu ya hiki kitu. Nikuonyeshe sasa, ndio utajua ni muhimu kila siku asubuhi kuomba. Na ukifahamu mambo haya, itakupa chachu na kiu zaidi na njaa na hamu zaidi ya kuanza na Bwana kila siku asubuhi. Tazama kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kwa Paulo anatuambia sasa tutwae silaha zote za Mungu. Ili somo tulijifunza Jumapili iliyoisha kwenye Sunday service iliyoisha, tulijifunza kuhusu kuvaa silaha zote za Mungu na kadhalika. Sasa tazama kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Maana kila siku tu tumezivaa hizo silaha za Mungu. Anaendelea mbele, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa maana yake ni nini? Tuzitwae hizo silaha za Mungu ziweze kutusaidia lini? Siku ya uovu. Tukapate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa maana yake, ili uweze kushinda siku ya uovu, lazima wewe umezivaa silaha za Mungu. Ndio maana Paulo anatuambia zitwaeni hizo silaha za Mungu ili muweze mpate kushindana siku ya uovu. Ni siku isiyokuwa na jina. Ipo tu hiyo siku, ipo tu na haina jina, ambayo imepangwa siku ya uovu kutokea. Tunawezaje kushinda siku hiyo? Ndio maana Paulo anasema zivaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu. Kwa hiyo ipo tu kwa kila mtu, ipo tu siku ya uovu. Ni siku ya matatizo, ni siku ya shida, ni siku ya changamoto. Lakini Paulo anatuambia ili tuweze kushinda siku hiyo itakapofika ya uovu. Ni siku tofauti tofauti. Unaweza wewe ukawa kwenye siku ya raha sasa, mwenzako kwenye siku ya uovu na kadhalika. Kwa Ni tofauti tofauti. Tutawezaje kushinda? Kwa kuzitwaa silaha zote za Mungu. Na silaha mojawapo ya Mungu ni neno la Mungu. Biblia inasema na hiyo neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ndio maana it's very important asubuhi unapoamka, kwa sababu huwezi ukajua kama hiyo siku hiyo ni siku ya uovu kwako. Huwezi ukajua. Kwa lazima asubuhi unapoamka lazima uvae silaha zote za Mungu. Zipi? Ngao ya imani ambayo inazima mishale yote ya yule muovu. Neno la Mungu ambao ni upanga wa Roho Mtakatifu. Chapeo ya wokovu, dirii ya haki kifuani mwako na kadhalika. Kwa nini? Ni muhimu sana asubuhi unapoamka kuanza na neno la Mungu. Anza na Mungu wako, kwa sababu huwezi ukajua siku hiyo ndio siku ya uovu. Hujui. Huwezi ukajua. Nimetoa hapa mfano. Kuna yule mama aliamka akaomba tu asubuhi kawaida kama anavyoomba siku zote, akaenda. Kumbe ndio siku ya uovu iliyopangwa na adui. Ile pikipiki iliyopanda igongwe na gari, mama atembee mle ndani ya uvungu wa gari na Mungu akamuokoa. Ilikuwa ni siku ya uovu iliyopangwa kwake, lakini huyo Mungu wa mbinguni alimlinda. Hatujui siku ya uovu ni lini. Hatujui siku ya uovu ni lini. Ndio maana katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 13, twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana, kuweza, ili mpate kuweza kushindana, ili mpate kuweza kushindana. Kwa maana yake tusipozivaa silaha za Mungu ni ngumu kuweza kushinda siku ya uovu. Kwa tusipovaa silaha za Mungu ni ngumu kuweza kushinda siku ya uovu. Lakini tukizitoa hizo silaha za Mungu ni rahisi mno kushinda siku ya uovu. Na silaha moja hapo ndio ninayoongelea hapo, pointi yetu ya tatu, kutafakari neno la Mungu kila siku asubuhi. Anza kutengeneza hiyo tabia kila siku asubuhi ya kutafakari neno la Mungu kila siku asubuhi. Tengeneza hiyo tabia ya kutafakari neno la Mungu kila siku asubuhi. Tengeneza tabia hiyo kila siku asubuhi ya kutafakari neno la Mungu kila siku asubuhi. Tafakari neno la Mungu. Jifunze tabia hiyo. Jizoeze tabia hiyo. Kama ulivyojizoeza kuamka asubuhi na kuanza na simu yako, sasa jizoeze kuamka asubuhi kuanza na Mungu kwa kuomba. Jizoeze kuamka asubuhi kwa kuanza na neno la Mungu. Jizoeze iwe tabia yako. Na neno la Mungu likiwa nguzo kwako, neno la Mungu likiwa ngao kwako, neno la Mungu likiwa kila kitu, ndipo huyo Mungu atakuwa kimbilio lako siku ya uovu, kama Yeremia anavyosema katika Yeremia 17 mstari wa 17 mpaka 18. Siku ya uovu haina jina, haina tarehe, lakini ipo. Siku tukipata muda tutakuja tujifunze tu kuhusu hiki kitu, kuhusu siku ya uovu, kuhusu siku ya uovu. Lakini leo tunajifunza namna ya kushinda hiyo siku ya uovu. Tunachofanya asubuhi. Asubuhi soma neno la Mungu, maana yake unatoa silaha za Mungu kila siku asubuhi. Kwa nini? Kwa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha moja wapo. Biblia imesema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6, ambao huo ni upanga wa Roho, ambao ni upanga wa Roho. Una makali yakatao kuwili, wa upanga wa Roho. Asubuhi fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, soma, ilishe roho yako. Itakusaidia, hilo neno litakusaidia siku ya uovu. Ni hatari ukakutana na siku ya uovu ukiwa hauna neno la Mungu ndani yako. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu kila siku, litakusaidia hilo neno kutembea nalo siku nzima. Hakikisha unaamka asubuhi, unaenda kazini, unaenda kwa biashara zako, unaenda shambani kwako, unaenda kwenye shughuli zako, unaifesi siku yako ukiwa na neno la Mungu ndani yako ambalo litakalokusaidia kushinda changamoto za siku hiyo. Usiende kwenye shughuli zako pasipokuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, ambalo neno litakalokusaidia kushinda changamoto za siku hiyo. Usiende kazini kwako pasipo neno la Mungu ambalo litakalokusaidia kushinda changamoto zote kazini kwako. Usiende kwenye biashara yako pasipo neno la Mungu. Wengine wanatembea na hirizi, wengine wanatembea na dawa na kadhalika, lakini sisi hatuna hivyo vyote. Sisi tuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sisi tuna neno la Mungu ambao ni silaha ambao sisi tumeachiwa. Tembea nao kila mahali.
Asubuhi ukiamka, amka na neno la Mungu, jaza ndani ya moyo wako, tembea na neno la Mungu ndani ya moyo wako. Neno la Mungu litakusaidia siku hiyo. Hata kazini watakapokusema vibaya, watakapokukasirisha na kufanya hivi uumie moyo na kadhalika, neno la Mungu litainyonya ile hasira na kunyonya ile maumivu ambao wanadamu watakuwa wamekusababishia ndani ya moyo wako. Neno la Mungu lina nguvu hiyo. Lakini moyo wako ukiwa tupu, utapata depression tu. Moyo wako ukiwa tupu, utapata stress tu. Lakini ukiwa na neno la Mungu, hata watu watakapokuambia maneno mabaya, neno la Mungu ndani ya moyo wako lina nguvu ya kunyonya kila uchungu, majeraha, maneno ya kila aina, hasira za kila aina ndani yako. Neno la Mungu litakusaidia kushinda siku ya uovu. Neno la Mungu litakusaidia kukupa uwezo wa kushindana siku ya uovu. Neno la Mungu litakusaidia. Kwa hiyo kuonyeshe faida nyingine ya kulisoma neno la Mungu kila siku asubuhi katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu ni mstari maarufu ambao tunautumia siku zote. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali ya sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa tazama siri hii. Ukitazama mstari wa pili, anasema hivi, na sheria ya Bwana ndio impendezayo. Huyu mtu sasa anapendezwa na sheria ya Bwana, naye hulitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Mstari wa tatu, huyu mtu atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na jambo lolote atakalolifanya mtu huyu litafanikiwa. Jambo lolote atakalolifanya huyu mtu litafanikiwa. Jambo lolote atakalolifanya mtu huyu litafanikiwa. Jambo lolote. Jambo lolote atakalolifanya mtu huyu litafanikiwa. Jambo lolote. Tazama hicho kitu. Kwa maana yake mtu anayetafakari neno la Mungu mchana na usiku, Biblia inasema jambo lolote atakalolifanya huyu mtu litafanikiwa. Kwa unataka ufanikiwe kwenye jambo ambalo utafanya siku hiyo. Unataka ufanikiwe kila jambo ambalo umepanga kufanya siku hiyo, anza na neno la Mungu. Usiende kazini kwako without the word of God. Usifanye mambo yako pasipo neno la Mungu. Ukitafakari neno la Mungu, nini kinatokea? Kila jambo utakalolifanya kazini kwako litafanikiwa. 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 Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kufanya hivyo. Sasa tazama, ngoja kuonyesha mstari wa Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa kuonyesha Mungu alichomwambia Yoshua. He was so worried. Musa anakufa. Sasa ameondoka, mimi naachiwa watu. Yeye wamemshinda kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, ameshindwa kumaliza safari na kadhalika. Watu ni watu wenye mioyo migumu. Mimi nitawezaje? Sasa Mungu alimwambia ujipe moyo mkuu, usiogope. Na ukitazama mstari wa 8 sasa, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Mungu anamwambia Musa, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu anaongea hapa. Ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Vitu viwili hapa. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Ukifanyeje? Ukikishika hicho kitabu hicho cha Torati, maana yake neno la Mungu, utakapolishika na kulitafakari usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa kama unataka ufanikishe njia yako siku hiyo, anza na neno la Mungu. Kama unataka kile utakachokifanya kistawi, anza na neno la Mungu asubuhi, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo malizie point ya mwisho ya nne sasa, ili tuingie kwenye maombi. Jambo la nne la kufanya pale unapoamka asubuhi. Jambo la nne unapoamka asubuhi ni kuipanga siku yako na kumkabidhi Bwana mipango yako yote ya siku hiyo. Kwa hiyo unaweka plani sasa ambavyo unavyotaka kufanya siku hiyo. Labda nitaenda kazini, kazini nitafanya 1 2 3 4. Labda kwenye biashara leo nitafanya 1 2 3 4. Ni mipango ambayo unapanga. Unaweza ukaona una diary yako unaandika hiyo plan ambazo utafanya siku hiyo na yale mambo ambayo umepanga, budget yako na kadhalika, chochote ambacho unaandika pale. Kwa hiyo lazima ujifunze kuipanga siku yako. Okay. Weka mipango yako vizuri. Ukishajifunza namna ya kuweka mipango yako ile ambayo utakayoifanya siku hiyo, itakusaidia nini? Itakusaidia kuipeleka mbele za Bwana mipango hiyo. Tazama kitu. Ukishaweza kupanga siku yako vile ambavyo utafanya siku hiyo, nitaenda kazini, kazi nitafanya hivi, nitaandika ripoti hii, leo nitafanya hivi kazini, kwa biashara yangu nitafanya hivi, nitafanya usafi leo, au nitafanya 1 2 3. Unaviweka hapo. And then unavikabidhi kwa Bwana. Kwa maana yake ukimkabidhi Bwana, yeye Bwana atafanya ya kwake. Na kwa sababu unakuwa umeshafanya jambo la pili ambalo ni kuomba, Mungu atakachofanya ni nini sasa? Maana yake umeomba, umetafakari neno la Mungu, umeweka mipango yako, afu unaichukua ile mipango yako na ikabidhi mbele za Bwana. Kwa Mungu atakachofanya ni nini? Ni kuifanikisha ile mipango yako. Lakini Mungu atakachofanya ni nini? Ni kukuongezea vitu vingine, kukupa idea na mawazo, vitu vingine vya kufanya siku hiyo. Sasa tazama kitabu cha Mithali sura ya 16. Kitabu cha Mithali sura ya 16. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Tazama Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana kazi zako. Kwa Biblia inatuagiza kazi zetu tumkabidhi yeye. Kwa vile ambavyo mpanga kufanya siku hiyo, mkabidhi Bwana. Na kila kitu ulichopanga siku hiyo kitathibitika. Ndivyo neno la Mungu. Sasa tazama Biblia katika kitabu cha Zaburi. Daudi aliandika vizuri katika Zaburi ya 37 mstari wa 5. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5. Nikuonyesha hapa Daudi aliandika vizuri sana katika kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini na atafanya. Kwa Bwana anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini na atafanya. Very simple. Mkabidhi Bwana Yesu mipango yako na umtumaini yeye juu ya hiyo mipango yako ulio plan. Na Bible inasema naye Bwana atafanya. He will do it. Naye atafanya. Usiamke tu asubuhi huna plani, huna mipango ya kupanga siku hiyo na kadhalika, unaendaenda tu na kadhalika. Itakuwa ni hatari kwako. Hayo ukiona umepanga leo nitafanya 1 2 3 4, itakuwa ni rahisi kuipeleka mbele za Bwana. Hata jioni unaporudi na kuangalia kile ambacho Mungu amekutendea, kwa ni rahisi hata kumshukuru Mungu juu ya yale ambayo Mungu amekutendea juu ya siku hiyo, kwamba Mungu umenifanikisha kwenye yale ambayo nilikuwa nimepanga kufanya siku ya leo, we Mungu umenifanikisha. Hata kama una mpango kwenda kumuona shangazi yako, hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda wapi, uweke pale, uombee, mkabidhi Bwana. Ndio maana YouTube kuna yale maombi ya asubuhi yatakusaidia pia yako. Andika tu maombi ya asubuhi by Innocent Morris utayaona. Kwenye yale maombi tulikuwa tunamkabidhi pia Mungu mambo yetu, mipango yetu ambayo tumepanga. Ukisikiliza yale maombi utaelewa ninachoongea hapa. Kwa hiyo hata kama unaenda kumuona shangazi yako, hata kama unaenda sokoni, andika kwenye diary yako, leo nitaenda sokoni. Kwa ndio maana it's very important kuwa na diary, au unaweza kuandika kwenye simu yako, whatever, sehemu yoyote. Teknolojia imekuwa sasa, watu wana tablet, wana iPad, wana chochote ambacho, andika, iwe ni daftari, andika tu mipango ambayo umepanga siku hiyo. Hata kama ni kwenda sokoni, andika leo nitaenda sokoni, nitanunua 1 2 3 4. Unamkabidhi Bwana. Maana yake ni nini? Bwana, nakabidhi njia yangu yote na kukabidhi wewe Bwana. Maana yake kutembea kwangu ni wewe. Kwa hata gari utakalopanda, pikipiki utakayopanda, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umemkabidhi. Hata kama ni siku ya uovu, shetani amepanga baya, Mungu atakuepusha na utatoka salama. Mungu awe namba moja kwetu. Mungu awe namba moja kwetu. Tunapoamka asubuhi, mshukuru yeye.
Msifu yeye, mwabudu yeye. Unapoamka asubuhi, jambo la pili, muombe Mungu. Jambo la tatu, tafakari neno lake. Jambo la nne, panga mipango yako ya siku hiyo, na pia mkabidhi Bwana Yesu mipango yako na siku hiyo, naye Mungu wa mbinguni atafanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa na uko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo sasa, uko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasema, mtumishi, niko tayari sasa kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha ambayo nimekuwa nikiishi, mtumishi, si maisha yanayompendeza Mungu. Nimetumia nguvu zangu kuishinda dhambi, nimeshindwa. Sasa namhitaji huyo Bwana Yesu ambaye unamhubiri. Namhitaji huyo Mungu ambaye unamhubiri. Namhitaji huyo Yesu aliyekufa pale msalabani. Mtumishi, namhitaji. Mwambie tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe uniokoe. Na huyo Bwana Yesu atakuokoa. Na huyo Bwana Yesu atakuokoa. Kwa sababu kumbuka jambo hili, mbinguni kila mtu atasimama kivyake. Baba yako hatakuwepo, mama yako hatakuwa na wewe, mke wako au mume wako hatakuwa na wewe, mchumba wako hatakuwa na wewe, watoto wako hawatakuwa na wewe. Kila mtu atasimama kivyake. Kama jinsi mtu alivyozaliwa kivyake, na ndivyo mtu atakavyokufa kivyake, na ndivyo mtu atakavyosimama katika kile kiti cha hukumu kivyake. Rafiki yako anayekuzuia kuokoka hatakuwepo. Mume wako, mke wako anayekuzuia kuokoka hatakuwepo. Mama yako anayekuzuia kuokoka hatakuwepo. Hatakuwepo. Kwenye kiti cha hukumu kila mtu atasimama kivyake, na kila mtu atajibu sawa sawa na matendo yake. Biblia inasema na kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Hautahukumiwa sawa sawa na matendo ya mtu mwingine, wala hautaulizwa habari za mtu mwingine. Biblia imeandika very clear, na kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Hautahukumiwa sawa sawa na matendo ya mume wako, hautahukumiwa sawa sawa na matendo ya mke wako, hautahukumiwa sawa sawa na matendo ya watoto wako, hautahukumiwa sawa sawa na matendo ya baba yako au mama yako. Biblia inasema na kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu. Kwa wokovu ni jambo la mtu binafsi. Wokovu ni jambo la mtu binafsi, sio jambo la familia, sio jambo la ndoa. Wokovu ni jambo la mtu binafsi, ni jambo la mtu binafsi. Kama uko tayari sasa, umesikia neno hili na uko tayari kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema sala hii ya toba pamoja na mimi. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, halafu useme sala hii ya toba pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu. Unisamehe Bwana Yesu. Unitakasa na kuniosha kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwa moyo wangu wote ya kuwa wewe Yesu Kristo ni Bwana. Ulikuja duniani, ukafa pale msalabani, ukazikwa, na siku ya tatu Bwana Yesu ukafufuka. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Bwana Yesu uko hai na uko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunitakasa kwa damu yako. Yesu, ninaomba neema na nguvu ya kuishinda dhambi. Ninaomba neema ya kushinda vishawishi. Na dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Andika tu mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kununua Biblia. Ni muhimu sana kusoma neno la Mungu kila siku. Dunia imeharibika sasa, lakini jitahidi ununue Biblia yako uweze kusoma. Kama uko nchi ambayo ni ngumu sana kupata Biblia kirahisi, unaweza kudownload kwenye Apple Store au Play Store, vyovyote vile unaweza ukadownload and then ukawa unatumia, unasoma, na neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakusaidia kuweza kukua. Pasipo neno la Mungu ni hatari sana kuweza kumshinda shetani. Kwa hiyo tunamshinda kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nunua Biblia yako, soma kila siku mwenyewe. Usisubiri mtumishi akufundishe, hapana. Dunia imeharibika sana. Soma Biblia yako mwenyewe uweze kuelewa kile kitu ambacho Mungu anasema na wewe kwa siku hiyo. Soma Biblia yako mwenyewe na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu wa mbinguni atakubariki sana.